Prince Dube ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na takwimu bora sana kwa msimu huu akiwa amefunga magoli yake nane, lakini pia akiwa ametoa assist saba, manake amehusika kwenye magoli 15 kwa msimu kwenye michezo 19 ambayo amecheza. Ni takwimu bora sana kwa mshambuliaji yoyote yule wa mpira wa miguu na ni kitu ambacho kocha au mtu yoyote anaweza kukifurahia kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu ina maana michezo minne tu ndio michezo ambayo hajahusika moja kwa moja kwenye uzalishaji wa mabao, kitu ambacho ni kizuri sana kwa mtu kama Dube, lakini pia kinamuongezea ari na nguvu ya kujiamini zaidi na kufanya vizuri zaidi kwenye klabu ya Young Africans. Sasa watu wanamlinganisha sana na Leonel Ateba Mbida, lakini pia mkae mkijua kwamba Prince Dube ni msimu wake wa tano kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini Leonel Ateba huu ni msimu wake wa kwanza tu wa ligi kuu akiwa naye na magoli nane. Maana yake ni kwamba kwenye experience ya ligi Prince Dube ana experience kubwa zaidi kuliko Leonel Ateba Mbida, lakini pia ukija kwenye upande wa ufungaji wa mabao wote wamelingana na magoli nane nane, kwa maana Leonel Ateba ana mabao nane, lakini pia Prince Dube ana mabao nane. So ukitazama kwenye ubora wa ufungaji wa mabao Leonel Ateba kwenye msimu wake wa kwanza amefunga magoli mengi, kitu ambacho ni kizuri zaidi. Maana yake ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga magoli. Hakuhitaji kuwa na experience labda misimu miwili mitatu ndio aweze kufunga magoli. Alihitaji tu kuwa na mwendelezo mzuri wa ufungaji ili aweze kufunga magoli mengi. Lakini kwa Prince Dube unaona ana experience kubwa na mpira wa Tanzania, kwa hiyo anaelewa pia viwanja ambavyo vipo Tanzania na kila kitu ambacho kipo kwenye mpira wa Tanzania. So kwa namna ambavyo amecheza na experience alionayo, unaona kuna kila sababu ya yeye kufanya vizuri zaidi, lakini kwa hivi sasa of course amekuwa na takwimu bora zaidi kuliko Leonel Ateba, lakini hiyo haiondoi ubora wa Leonel Ateba, lakini pia haiondoi madhaifu alionayo Prince Dube. Bado pamoja na kwamba ana uwezo mzuri wa kufunga, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na makosa mengi zaidi kwenye eneo la kushambulia. Ukiangalia pamoja na kwamba amehusika kwenye magoli 15 kwa msimu huu, lakini ukijumlisha nafasi ambazo amezipoteza kwa msimu huu utakuja kurealize kwamba alikuwa na uwezo wa kuhusika kwenye zaidi hata ya magoli 20 kama angekuwa na ni mzuri angekuwa na ufanisi mzuri kwenye mbele ya lango, lakini kwa sababu alikosa ufanisi mzuri mbele ya lango kwenye moment nyingi, hiyo imepelekea yeye kushindwa kuwa na mchango mzuri wa mabao tofauti na hivi ambavyo tunamuona sasa hivi. Kwa namna ambavyo Yanga wanacheza, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, mtu kama Prince Dube alikuwa na nafasi ya kufunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Mfano kama angekuwa na magoli 15 kwenye mpaka hivi sasa kwa michezo 19, wala ungekuwa hata ulaumu kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza sana nafasi, lakini kwa bahati mbaya yeye mwenyewe amekuwa mhanga wa kutokuwa na matumizi mazuri ya nafasi so far. Tusubiri tuone mpaka mwishoni mwa msimu, lakini kila mtu ana nafasi ya kutoa kiatu cha ufungaji bora. Clement Mzize anaongoza akiwa na magoli yake 10, akiwa na magoli yake tisa, alafu anafuata Ateba pamoja na Prince Dube. Bado vita ni kali, imehamia kwa Kariakoo, kwa watu wa Kariakoo. Kwa hiyo kwa namna mazingira yalivyo, kuna uwezekano mkubwa kiatu kikaenda Kariakoo. Sasa inawezekana ikawa Msimbazi au inawezekana ikawa ni Jangwani.